Tathmini kwa maboresho yaliyofanyika kuhusiana na mapendekezo yetu na majibu ya management yaliyotolewa katika ukaguzi wa mwaka wa fedha 2022/2023. Hali ya hoja ipo katika hatua ya utekelezaji na maoni ya mkaguzi ya kamati ya ukaguzi, maoni yazingatiwe, na maoni ya kamati ya fedha ni maoni ya mkaguzi yazingatiwe. Naomba kuwasilisha kwa ajili ya maoni ya baraza lako, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla ametembelea wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza na kupewa taarifa kuhusu wanafunzi walioacha shule kabla ya kufika darasa la saba kupitia ripoti ya Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG ya mwaka wa fedha 2022/2023 iliyosomwa na mweka hazina wilaya ya Kwimba Kasim Shomvi. Akipokea taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza amezungumzia swala la utoro mashuleni katika ngazi zote na hivyo ni wajibu kutoa elimu ili watoto waweze kuelewa umuhimu wa masomo.
Swala la utoro shuleni ni naomba nilisemee. Ufaulu, utoro, watu kutomaliza shule. Watendaji wetu katika ngazi ya vijiji, katika kata, waratibu wa elimu, waheshimiwa madiwani katika vikao vyenu, wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji, tutoe elimu hiyo, umuhimu ya watoto wetu kusoma. Hapa duniani mzazi unaweza kumwachia mtoto shamba, kuna siku atauza. Utamwachia nyumba atauza. Urithi mkubwa utakaomwachia mtoto wako ni elimu. Hivi kuna siku atauza kichwa chake? Haiwezekani. Akishapata elimu wanasema ni asset isiyoondosheka. Kwa hiyo wote tuendelee na ajenda ya hamasa ya watoto kwenda shule na kumaliza shule na kuhakikisha utoro haupo, iwe ajenda yetu sote katika maeneo yetu wote, sio ya afisa elimu, ni ya wadau wote. Mzazi aelewe hivyo, jamii ielewe hivyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kila mahali ametapakanya hela, kila wilaya, kila halmashauri kujenga madarasa ya kutosha, ada, elimu bila malipo, kila mwezi hela zinakuja. Vyakula shuleni mmejiongeza, kamati za shule, watoto wanakula. Kwa hiyo mazingira ya elimu yameboreshwa, hakuna sababu ya mtoto kutokwenda shule. Kwa hiyo tuelimishe wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule, wanamaliza. Ni aibu sana mtu kusikia leo darasa la saba anamaliza, mwambie niandikie jina lako, hajui. Hajui. Anakwambia na nimemaliza darasa la saba.
Baadhi ya madiwani wa kata tofauti tofauti kutoka wilaya ya Kwimba wamezungumzia changamoto ya utoro mashuleni inavyochangia kupunguza ufaulu wa watoto, hivyo kutaja baadhi ya mbinu ambazo zitakuwa mchango mkubwa kuondoa tatizo hilo la utoro, na kuongeza kuwa kuna baadhi ya jamii bado hazioni umuhimu wa elimu, hivyo bado wanahitaji kueleweshwa kwa undani ni jinsi gani elimu inakuwa mchango mkubwa kwa taifa, lakini pia kuondoa changamoto ya ujinga.
Napende tu nikiri kwa ujumla changamoto ya wanafunzi ambao wanamaliza, ambao wanaacha kwenda shule kwa maana ya darasa la saba vile. Mimi kwangu nimekuwa na mikakati kusimamia habari ya utoro. Tunashirikiana na kamati ya shule, lakini pia tunatoa elimu hii kwenye mikutano yetu ya jamii, na tumejipanga vizuri kuona kwamba chakula mashuleni ambacho ndio ilikuwa tatizo kubwa, walau sasa kinapatikana kwa kila shule. Nina shule zangu 4 na wote wanapata chakula shuleni. Hiyo inawasaidia wale wanafunzi ambao wanatoka umbali mkubwa kuweza kupata chakula shuleni. Mimi wito wangu kwa wazazi ni kuendelea tu kuwahamasisha wapeleke watoto shule kwa sababu elimu ni haki yao. Lakini niseme kwamba ni hatua gani zinachukuliwa, wazazi wenyewe wamekwisha jiwekea utaratibu wao wale watoto watoro, japokuwa sio rafiki sana, lakini maeneo ya kwangu mtoto anapokuwa mtoro kwa kipindi fulani, basi anapigwa faini mfuko mmoja wa simenti ambao huo unachangia Pale shuleni kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo wazazi wengi sasa wamekwepa kwa sababu mfuko wa simenti shilingi 20,000. Kwa tafsiri hiyo wazazi wanajitahidi sana kupeleka watoto shuleni.
Kwa hoja iliyoibuliwa ya kwamba watoto kutomaliza shule, na mimi kwa upande wangu diwani wa kata Nkalalo, mkuu wa mkoa ameagiza kila mtu acheze sehemu yake, yaani kwamba tuwajibishane wote. Hii hoja sio ya diwani, haitakuwa ya mkurugenzi, haitakuwa ya DC. Tukashirikishane, ina maana kuanzia kamati za shule, wazazi na mimi kama mwakilishi wa wananchi. Kazi yangu sasa ni kurudi nyumbani au eneo langu la kazi na kwenda kuhakikisha kwamba haya yaliyotolewa maagizo na mkuu wa mkoa nayafikisha kule ili kusudi kuzuia utoro na watoto waweze kumaliza shule. Mbinu ambazo mimi naweza kuzitumia, unajua kazi ya diwani haipo shule ya udiwani, ubunge wala urais, lakini kazi yangu mimi ni kufanya mikutano. Mikutano yangu ya hadhara nitakayoitisha kwa wananchi walioniamini wakanipigia kula kata hiyo ya Nkalalo, ina maana kwamba nitakayoyaeleza watayaamini pia ya kwamba kuna moja mbili tatu, kama nilivyojifunza mimi leo hapa. Hii elimu nitawashushia wao, na umana wa elimu kama tulivyoambiwa, mtoto anaweza kumrithisha nyumba akauza, shamba akauza, lakini elimu hatauza. Kwa maana hiyo sasa mimi kutumia mikutano, nitaenda kufanya mikutano na mimi kuwaelimisha kama mimi nilivyoelimishwa, na baadaye naamini zoezi la utoro litaisha na watoto watamaliza shule.
Mimi kwanza nitasema taanzia chini kabisa, mila na desturi kwa sisi jamii ya Wasukuma, hasa huu ukanda wa Wasukuma, elimu kwanza walikuwa hawaithamini pale mwanzoni, elimu walikuwa hawaithamini, lakini elimu hiyo walikuwa hawaithamini, sasa hivi wameanza kuithamini. Sisi kwa sisi kama viongozi tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha hawa wananchi. Kwa kweli wanatakiwa waelimishwe kabisa ili wajue umuhimu wa shule. Zamani hawa wazee wetu walikuwa wanaamini tu mtoto, hasa watoto hawa wa kike, hasa madhara yako kwa watoto wa kike. Watoto wa kike walikuwa hawamalizi masomo kwa sababu walikuwa wanaamini sana mtoto wa kike hawezi akasoma, akiolewa ndio watapata faida. Lakini sasa hivi angalau jamii imeshakuwa na elimu kidogo. Ni kwa nini nimekuwa na elimu kidogo? Ni kwa ajili ya viongozi wanavyoelimisha kwenye mikutano, wanaelimisha kwamba jamani, watoto wa kike wasome na watoto wa kiume ili wafikishe ndoto zao.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.